Vya dhulma dhidi ya wanawake katika muda wa miezi 10 iliyopita. Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku 16 za harakati za kukomesha dhulma dhidi ya wanawake, mke wa gavana wa Wajir Rukia Abdinasir amesema wasichana watatu kati ya 10 katika kaunti hiyo wananyanyaswa, lakini huenda idadi hiyo ikaongezeka kwani visa vingi haviripotiwi. Mwanahabari wetu Ahmed Hussein na taarifa hiyo. Mtazamaji mwelekezi ananiambia kwamba taarifa hiyo tutakuwa tunaipata baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kumbuka mtazamaji, hata ndicho ambacho tunakijadili kwenye sehemu yetu ya majadiliano hii leo, nikiwa na viongozi wa dini tukitaka kupata sauti zao, watueleze haswa hali ikoje, ni kipi ambacho kinafanya visa hivi vinaendelea kuongezeka na vinaripotiwa takriban katika kaunti zote. Visa hivi vinaendelea kuongezeka ikizingatiwa sana kuanzia mwezi Agosti hadi wakati tumefika sasa, hali si ya kuridhisha. Na kwenye studio ninaye Jacqueline Makena, yeye ni askofu wa kanisa la Methodist. Karibu sana. Nikiwa pia na Sheikh Ibrahim Lethome, ni kiongozi wa dini ya Kiislamu pamoja na mwanachama wa baraza la SUPKEM. Karibu sana.
Asante sana Agnes.
Na pia tunaye Scholastica Karia, yani mtaalamu wa masuala ya jinsia. Karibu sana.
Asante sana.
Hata tutaanzia hapa kwenye hii taarifa ambayo kwa kweli tunaisubiri. Ahmed atakuwa anatupa kwa kina kadri muda unavyoendelea kusonga. Wakati kaunti moja katika kipindi cha chini ya miezi 6 kina rekodi visa 115, inaashiria nini? Sijui tuanzie na Ibrahim.
Ni sawa. Kwanza nashukuru kabisa kwa kutualika hapa, lakini ni jambo la kusikitisha sana. Ni jambo ambalo halifai kutokea mahala popote. Hakuna mwanadamu ambaye anafaa kunyanyaswa ama kufanyiwa ukatili. Kwa hivyo tunaona hapa ni kinyume ama ukiukaji wa sheria, ukiukaji wa haki za kibinadamu na ukiukaji wa mafunzo ya dini. Mwenyezi Mungu ametuumba wanawake na wanaume tukiwa sawa, na hakuna yule ambaye ameumbwa ili anyanyaswe na wengine. Kwa hivyo ni jambo ambalo halikubaliki na hatunafaa kulizomea kabisa, lakini kuzomea peke yake haitoshi, linafaa kuchukuliwa hatua. Na zaidi ya hapo tunasema hivi, ukitaka kulitatua tatizo, angalia shina lake. Tuangalieni kwanza sababu, ni kipi kinachopelekea watu kuwa na unyama kama huu. Pale mwanzo sehemu kama hizo watu walikuwa wanaogopa wanyama wa msituni. Sasa inakuwa badala ya kuogopa wanyama wa msituni tunaogopa wanadamu wenzetu. Lazima kuna tatizo. Kwa hivyo tukabiliane na hawa ambao wanakiuka sheria, wanakiuka mafunzo ya dini, na pia tukaeni chini kama Wakenya, washika dau mbalimbali, tuangalieni ni kipi kinachosababisha hali kama hii kutokea.
Asante sana. Hata kabla ya kuingia kwenye shina la hili tatizo, kwa sababu kuna mahali ambapo unyama ulianzia.
Naam, naam.
Nimshirikishe sasa Jacqueline. Wakati sasa Lethome ametoa hisia zake kama kwamba kuna ukiukaji wa mafunzo ya dini. Wakati sasa tukiangazia kisa kama hichi, ni kisa kimoja kabla ya kuangazia hata kaunti zingine. Wakati tunapoona kwamba kaunti moja katika kipindi cha miezi kadhaa kuna rekodiwa ama kuna ripotiwa visa zaidi ya 100, kwako kauli ni zipi? Tunaelekea wapi?
Kwangu naona tunaelekea mahali pabaya, manake au watu ambao wanakufa ama wanauawa na wapenzi wao ama watu wa karibu kwao hawastahili kufa. Na tuangalie jinsi ambavyo tunawalea watoto wetu. Tunawalea watoto wa kiume jinsi gani, tunawalea watoto wa kisichana namna gani. Na hiyo sasa tuna mafunzo yetu katika society ama mafunzo yetu tukiwa pale, mafunzo ya kidini ni mafunzo ya aina gani? Ni mafunzo ambayo yanawezesha vita dhidi ya gender based violence, ama ni mafunzo ambayo yanafunza watu kuhusiana na njia ambayo inafaa. Mahusiano yetu yamekuwa mahusiano ya transaction. Kule ile mwanaume anaaminiwa kuwa yeye ndo anapaswa kumpatia mwanamke. Unapata wanaume wengi wanafanya kazi, wanawapa wanawake pesa, wanawalipia karo ya shule ama wanawezesha katika maisha. Alafu wanawake pia wamelelewa jinsi ya kuwa wanapokea zile pesa, wanapokea mali na wanapokea mambo mengineo.
Hii inafunza kuwa wanaume wanapewa superiority katika jamii na ni superiority ambao wanapewa inawapatia entitlement ya kuwa kama nimeprovidea ama nimempa huyu mwanamke pesa ama mali, mimi ndo kusema mambo ambayo nitamwambia kama afuati, basi mimi nitaingilia na mambo ya vita. So kwangu naona kuwa ni culture ambayo tumeendelea tuki inculcate kwa watoto wetu na pia kwa jamii mzima, ndo tunapaswa kubadilisha.
Kuna kauli mbili nyinyi watu wawili, kabla sijamhusisha Skola, kuna kauli mbili nzito hapa ambazo mmetoa. Kuna mafunzo ya dini na pia kuna malezi.
Naam.
Ibrahim, nikija kwako, kwa sababu haya mafunzo ya dini yamekuwepo kwa miaka mingi, mbona sasa ni sasa wakati ambapo sasa wanaotekeleza yale maovu sasa ndio wanaanza kutafsiri yale mafunzo ya dini visivyo, ama hali ikoje?
Naam. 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 Naam, nafikiri pia ni mazingira. Ni kweli kama ulivyosema, wajua dini iko na sisi tangu mwanzo wa mwanadamu kuja hapa ulimwenguni. Mwenyezi Mungu ametupatia dini. Alipomuumba tu mwanadamu wa kwanza alimpa mwelekeo, na hiyo ni dini. Kwa hivyo kuna mambo mawili, Agnes, ambayo inafaa tutofautishe. Upande mmoja ni mafunzo ya dini, pili ni utekelezaji wa hayo mafunzo. Tatizo liko katika utekelezaji wa hayo mafunzo. Kuna watu ambao wanayafasiri wanavyotaka, kuna watu ambao wanayafasiri ndivyo sivyo, wanayatumia vibaya. Agnes, imefikia mahali tunakwenda katika vikao, watu wanazungumzia jinsi ya kupambana na ukatili dhidi ya watoto au dhidi ya wanawake. Unasikia watu wengine wasioelewa dini vizuri wanasema tunaona dini hapa ni mzigo, dini ndio tatizo letu hapa. Na mimi ninasema dini sio tatizo. Tatizo ni ufahamu wa hiyo dini na utekelezaji wa hiyo dini. Halafu pia mazingira ambayo tunaishi. Hawa wanaume ambao wanawafanyia wanawake ukatili, hawa watoto wa kiume ambao wanakuwa wakiwaona wanawake kama ni vyombo vya kutumiwa na kufanyiwa ukatili, wanaishi katika mazingira gani? Wanashawishiwa na mambo gani? Na tunaishi katika zama za mitandao, Agnes, hatujui wanashawishiwa na mambo gani. Kwa hivyo mimi ukiniuliza, Agnes, suluhisho liko katika dini. Lakini dini ipi? Kwa sababu tunaona kuna wengine wanatumia dini kuja kupotosha watu.
Kupotosha, ehe.
Hapo nafikiri tutazungumzia, tutaeleza, tutatofautisha vipi mafunzo sahihi ya dini na mafunzo yasiyo sahihi ya dini. Na mimi niko tayari kuonyesha ni vipi mtu anaweza kujua haya ni mafunzo ya sawasawa ya dini na haya sio sawa, kwa sababu mimi ninaamini Mwenyezi Mungu katika dini zote ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu katika dini zote hakutaka jinsia moja idhulumiwe au hata mtu yoyote adhulumiwe, haiwezekani. Mwenyezi Mungu mwenye huruma atuletee mafunzo ambayo yatatumiwa kunyanyasa mtu yoyote.
Ukweli kabisa. Pia nikija kwako, kuna hoja ambayo uliitoa ni nzito kuhusiana na malezi. Hapo jana pia kuna taarifa moja ambayo tuliangazia na mke wa aliyekuwa naibu wa rais Dorcas Gachagua alizungumzia pia kuhusiana na uhusiano kati ya wazazi pamoja na walezi na watoto wao. Je, tumeondoa ule ukaribu ama malezi yakoje kwa sasa? Kwa sababu kama jinsi pia Ibrahim amezungumzia, kuna maswala teknolojia imeingia, utampata hata mtoto yule ambaye yuko katika shule ya chekechea anajua kutumia simu, anajua kutumia mtandao. Je, malezi yakoje? Sisi kama wazazi labda kuna vile tumefeli pia.
Naona pia sisi kama wazazi tumefeli kwa njia moja ama njia nyingine. Manake utapata, tuchukue example ya hapa Nairobi. Wazazi wengi wanaenda kazini, wanatoka asubuhi wanarudi jioni, hawana muda wa kuketi na kuzungumza na watoto wao. So unapata wale watoto wanalelewa na wafanyikazi, wanalelewa na teknolojia na mambo ambayo wanaona pale si mambo ambayo yako filtered. Alafu tena unapata ya kuwa pia kuna mambo wanaangalia pale nyumbani, jinsi mama anavyohusiana na baba, jinsi baba anavyohusiana na mama. Na katika culture yetu ya Kiafrika inasemekana kuwa Waafrika waongei mambo ya mapenzi na watoto wao, manake inaitwa kuwa ni tabu.
Akikuuliza swali unampuuza
Akiuliza swali unampuuza, unamwambia ukiwa mkubwa au unampa ya manake unaona wale watoto hawapaswi kujua.
ama unampa jibu ambalo kidogo unaona hili ndilo linalofaa.
So hao watoto wanasoma kwa wenzao, wanasoma kwa video, wanasoma kwa Netflix na mambo mengineo. So unapata wazazi pia tuko na jukumu la kuwafunza watoto wetu kutoka wakiwa na miaka michanga ya kuwa hivi ndivyo watu wanapaswa kuhusiana, ya kuwa hivi na hivi sio sawa. Pia tumeweza kuwalelea watoto wa kiume, tunawaambia hawapaswi kwenda jikoni, manake wao ni watoto wa kiume, watoto wa kiume hawapaswi kulia, watoto wa kiume wanapaswa kuwa hivi hivi na hivi.
Anafaa kukaa ngumu.
Watoto wanapaswa kukaa ngumu, wao ni viongozi. Pia katika kidini tunafunza kuwa watoto wa kiume ni priest, ni wachungaji wa nyumbani. Watoto wa kike nao wanapaswa kuwa wanafanya kazi za nyumba, wanapaswa kuwa wana respect wenzao wa kiume, na wanakuwa wakijua hivyo. So ikifika kwa age ambayo ya mahusiano, unapata uko na culture tofauti. Wanajua mimi kama mtoto wa kiume napaswa kushughulikiwa. Kwa hivyo akiwa na uhusiano anapatia mwenzake to do list. Ona ile wewe kama bibi yangu nimepata jiko. Wajua hata angalia lugha. Jiko inamaanisha stove, inamaanisha nimepata mfanyikazi. Nimepata mtu ambaye akunichunga. Kwa hivyo hata wenzake wanamwambia, aha, wanamwambia kaka, umeoa sasa utajenga mwili.
Anichunge mimi nitulie.
Manake una mtu wa kukupikia, una mtu wa kukuoshea. Kwa hivyo wanawake wanachukuliwa kama viumbe vya kufanya kazi, hawachukuliwi kama equal partners na wenzao. Na mimi nasema hiyo difference inatoka na jinsi ambavyo tunawalelea. Kwa hivyo
Kwa sababu hata utapata hata kwenye sherehe za harusi unasikia kwamba amepata jiko, sasa utatunzwa, hata tunatarajia baada ya muda fulani labda mume atakuwa ameongeza, hata kumaanisha kwamba kuna kasumba fulani.
aha, kuna kasumba. Hata ukiangalia katika sherehe za harusi nyingi ambapo viongozi wa kidini wanahubiri, wanahubiri wakimwambia mwanamke jinsi ya kumchunga mwanamume. Nimesikia tu kwa sherehe kidogo sana mahali pia viongozi wa kidini wanaambia pia huyu mwanamume jinsi ya kumchunga bibi yake. So unapata pia jinsi ambavyo tuna interpret mafunzo ya kidini, tuna enable sana mahusiano ambayo si mahusiano ya usawa
Kwa hivyo hapa kuna yule ambaye anayetoa haya la mafunzo na pia yule wa kupokea.
wa kupokea.
Kabla hatujafika hapo, kwa sababu pia mtakuwa mnatueleza tofauti ya mafunzo mazuri ya dini na yale ambao hayajengi yanabomoa. Sasa nikija kwako Skola, umesikia semi zao na hayo yote yanatuleta katika swala la maadili, morals, values. Tunaelekea wapi?
It's very surprising that ukisikiza hiyo maneno yote, mambo mengi ya gender-based violence inatokana na malezi yetu na vile tunaishi kifamilia, kijumuiya. Na ile kitu tungetaka kusema ni kwamba it's important for us at the family level to socialize our children ku respect watu wengine from a very tender age. Watoto waweze kujua ya kwamba watoto wasichana, watoto vijana wote wako sawa, waweze kuwa na ile compassion, love and respect for one another. Pia ni vizuri tunapoendelea mbele, sisi kama wazazi na viongozi wa kanisa, viongozi wa dini, tuweze kuelimisha watu, washirika wetu, kuweza kuongea na watoto wetu from a very early age, so that as they grow up, they grow up knowing that it is their responsibility kuweza kuheshimu wanawake, kuweza kuheshimu wasichana, kuweza kuheshimu hata watu ambao wako na different gender identity. Sababu ukiangalia most of the cases the gender-based violence, the perpetrators are men. But that is not to say wanawake pia hawawezi kuwa perpetrators wa violence. What are we saying? Every person anafaa kurespect yule mwingine, vijana, wanaume, and then pia tunafaa kwenda a step ahead. How do we address issues of GBV? Tunafanya nini inaporipotiwa? Tunafanya nini?
Utakuta mara nyingi sisi kama wazazi, viongozi, tunasema usiongee, usiongee mambo ya violence, sababu utaleta aibu kwa familia, utaleta aibu kwa kanisa, utaleta aibu kwa workplace because
Labda wewe ni mzee wa dini, wewe ni mama wa dini, wewe ni wa chama fulani, wewe utaibisha chama.
utaibisha chama. Na even at the workplaces, sababu pia kuna gender based violence at the workplaces. We have sexual harassment, but when it comes to reporting tunasema pana, usiongee, usiongee, sababu shirika letu ni shirika ambalo linaheshimika, na ukiongea mambo ya violence tuta lose trust amongst the people. So basically we are saying let's speak out. Sisi kama wazazi, viongozi wa dini, wakurugenzi wa mashirika, let's encourage people to speak out whenever there are cases of GBV. Na pia tuweze kujua GBV si ila kuchapwa tu, si kuuliwa tu, there's also emotional violence. Wakati unaongelesha mtoto, mwanamke, awe ni bibi, awe ni dada yako, awe ni mama mkwe, unamuongelesha ina maana to say that you undermine that person sababu ye ni mwanamke. That is also violence. Wakati tuna body shame women because ya maumbile yao, hiyo pia ni violence. So tuweze kuelewa all the forms of violence na to take a stand sisi kama wazazi, kama viongozi wa dini, kama viongozi wa mashirika. The other thing ni kuhakikisha ya kwamba tuwe na very proactive ways ya kudeal na mambo ambayo yamekuwa reported. For example, we are talking about femicide, but ni wangapi tumeona wakifikishwa kotini? Imefuatiliwa vile inafaa ifuatiliwe vizuri, ama tunakanyangia? Could it be that hata watu ambao wanafaa kufanya investigations maybe hawaelewi zaidi jinsi ya kufanya investigations on matters to do femicide? Why is it that we have all these delays? Why is it that nobody is brought to book? In other words, we are saying that other than the responsibility kutoka kwa familia, kutoka kwa dini, hata law enforcement officers nao pia wanataka wachukue jukumu yao ili tuhakikishe ya kwamba hii mambo yote ya violence imekuwa addressed in the best way possible. And that way hata yule ambaye ako na nia ya kufanya kitu ya kuchapa, ya kuumiza mtu sababu ni mwanamke, atafikiria mara mbili, atajua kuna sheria ambayo inaweza nifuata mimi. And then the final thing, I mean not the final thing, kuna pia another form of violence, sexual violence. Sana sana katika familia, you realize that wanawake most of the times wanapata sexual violence, lakini hawawezi kusema. Kwa nini? Sababu our socialization imetuambia ni tabia mbaya kuongea about sex, ni tabia mbaya kuleta mambo ya sex to the public. And therefore wakati kuna sexual violence, and in this case women ndio wanapata hiyo violence sana, which is mostly perpetrated by men, nobody talks about it, including in our matrimonial homes, including outside our matrimonial homes, even in our places of worship, sexual violence. But nobody talks about it sababu ni kitu ya aibu. Tuliambiwa tusiongee mambo ya sex. Kuna wale hata dini inasema ni dhambi kuongea mambo ya sex out there. Ndio maana wengine wanasema anything to do with sex must be done in darkness. So even speaking about it is done in low tones.
It should be done in the darkness.
So basically, let's speak out. And for this reason, as religious leaders and actors in the faith space, tunasema hatunyamazi tena. Tunasema tumeamuka.
And we are now speaking out.
Asante sana. Na bila shaka pia wakati tunapozungumza kuhusu dhulma dhidi ya mwanamke, pia wanaume wanaendelea pia kudhulumiwa katika jamii, lakini hayo tutakuwa tunazungumza kwenye sehemu yetu hiyo nyingine ya pili. Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno, baadaye tutarejea na kuendelea na mjadala.